Philippians chapter 1 verses 29 peke yake, alafu tuingie chapter 2 tuone tunaambiwa nini. 1 verse 29.
Kwa kitabu cha Wafilipi,
Ni hapo tu. Ndio waende.
Kitabu cha Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 29.
Na 9. Inasemaje? Maana
Nasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo,
si kumwamini tu, ila
si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake.
asante. Kuteswa pia kwa ajili tumepewa, si kumwamini peke yake, lakini lazima pia tukubali changamoto ambazo zinakuja ndani, kwa sababu wokovu ni lazima tukubaliane na mateso, yaani vitu ambazo haziendi vile tungetaka. Sawa sawa, ni kwamba lazima pia tukubali kuteswa kwa ajili yake. Kuteswa maana yake vitu zinafanyika kinyume na vile tunataka. Maana tunadhani ya kwamba Ukristo na kuokoka ni lazima kila kitu kiende vizuri, kwa sababu mimi nimeokoka, mimi ni mzuri, lazima mambo yote yakuwe mazuri. Tukumbuke hiyo verse 29, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Ya kwamba haijalishi nini itafanyika ndani ya maisha yangu, lakini sitaachana na wokovu. Tupatana. Nini kitafanyika? Watu watasema nini? Mimi na Yesu hatutaachana. Vitu ziende mbaya, zifanyike namna gani? Mshikilie Yesu kwa sababu unamhitaji huyo kwa uzima wa milele. Sawa sawa. Haya, tuingie chapter 2.
Kuanzia hapo. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote na ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Kila
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
iweni.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Amen. Bwana apewe sifa. Sasa hapa ndio tunaelezewa katika haya maisha ya kila siku ya Ukristo. Tunaelezewa sehemu ya tatu ya kwamba tusitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kwa sababu hatuko kwa mambo ya Mungu kushindana. Usitake wewe kuwa bora kuliko mwenzako. Tunaelewana? Sisi sote mbele za Mungu tunachong'ang'ania na tunachoshindania ni uzima wa milele peke yake. Oh, sijui fulani ni kama anafanya, anaonekana ni kama mzuri kuniliko, ni kama Mungu anamtumia sana kuniliko. Hii haikusaidii kitu, kwa sababu hatuendi mbinguni kwa kushindana. Sawa sawa. Na hatukuokoka ili tushindane na mtu. Ati lazima hata mimi nionekane, si fulani tu Mungu anamtumia. Adui aanze kukuongelesha kwamba hata mimi nafaa pia nionyeshe kwamba ninaongeleshwa. Tunapatana. Tusitende neno lolote kwa kufanya nini? Kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Nikikuona naona wewe unafaa kuniliko. Sawa sawa. Na wewe ukiniona unaona pia ni kama nafaa kukuliko. Maana yake ni kwamba kila mtu amthamini mwenzake.